Habari ndugu wasikilizaji wa kipindi chetu pendwa cha michezo. Leo mtaalamu wenu Dr. Kenny nitawapa elimu kwa ufupi kuhusiana nini kitatokea endapo mchezaji mwanamichezo atakunywa maji kwa kiwango kikubwa au kwa maji mengi kabla ya kuingia kwenye mchezo. Tutaenda kuona ni hasara gani au ni madhara gani huyo mwanamichezo anaweza akayapata. Kwanza tunatakiwa tujue, kwa mfano leo nitazungumzia mfano wale wana michezo wa mpira. Tunaamini kwamba wanacheza kwa dakika 90. Kwa hiyo kwa hizo dakika 90 zote hatakiwi kunywa maji zaidi ya lita 1.5, kwa maana zaidi, no, sio lita 1.5, zaidi ya lita 2. Kawaida anatakiwa anywe lita 1, 1.5, amezidisha sana 2, ila haitakiwi kufika lita 2 na kuendelea. Kwa hiyo sasa anatakiwa kabla ya kuingia kwenye mchezo anywe mililita 500, kwa maana lita 0.5. Anapokuwa kwenye mchezo, yani kuanzia kipindi cha kwanza na cha pili kwa wale watu wa mpira wa miguu wa dakika 45 45, au kwa wale ambao wanacheza mchezo kwa lisali 1.5, manake nao pia wanatakiwa wanywe maji angalau lita 1.5. Kwa hiyo kwenye mchezo wanatakiwa wanywe nusu lita, kwa maana mililita 500, na baada ya kumaliza mchezo wanatakiwa wanywe tena mililita 500. Twende tukaone sasa. Kwa mfano huyu mwanamichezo player akinywa zaidi ya lita 1.5, lita 2, anapata changamoto zipi? Cha kwanza kabisa tunaamini kitaalamu kwamba endapo atakunywa maji kwa kiwango kikubwa, manake kutakuwa na maji mengi kwenye mzunguko wa mwili kuliko kawaida. Kwa hiyo sasa akiwa na maji mengi kwenye mwili kuliko kawaida, kuna dalili anaweza akazipata. Dalili hizo ni zipi? Anaweza akapata kichefuchefu, anaweza akatapika, anaweza akaharisha. Pia anaweza akapata maumivu ya kichwa ambayo muda mwingine unahisi kwenye kichwa kama kuna usaha fulani hivi, au Waswahili wanasema kwenye utosi kuna pwita pwita. Kwa hiyo madhara au hasara ya kwanza ni maji kuwa mengi kuliko kawaida kwenye mzunguko wa maji. Kwa hiyo sasa maji yakiwa mengi kwenye mzunguko wa maji kuliko kawaida, inaenda kutengeneza kuna kitu tunaita water intoxication, sumu ya maji. Sasa ile sumu ya maji inaenda kutengeneza upungufu wa madini aina ya sodium kwenye damu. Kwa hiyo madini ya sodium yaliyopo kwenye damu yanatoka kwenye damu yanakuja kwenye mzunguko wa maji. Manake kwa kawaida yale madini ya sodium kwenye damu yatapungua, yatakuwa machache. Kwa hiyo sasa huyo mtu anaweza akapitia dalili zifuatazo. Kuna dalili za kati na dalili kali. Dalili za kati ni kama zile za maji kuwa mengi kwenye mzunguko wake kuliko kawaida, kwa maana atapata kichefuchefu, atapata maumivu ya kichwa, mara chache sana anaweza akatapika. Sasa dalili kali inaweza ikawa ni kutetemeka au kupigisha, wazungu wanasema seizures au chills. Pia anaweza akapata koma, kwa maana akapoteza fahamu au muda mwingine kupelekea kifo. Madhara mengine yanayoweza kutokea ni electrolyte imbalance, kwa maana kutokuwa na uwiano sawa wa madini ambayo yanapatikana kwenye maji na yanayopatikana kwenye damu. Mfano hayo madini ni sodium au potassium au calcium. Pia madhara mengine yanayoweza kutokea, hili ndio dhara la mwisho ambalo kwa leo mtaalamu wenu nawaletea, kwamba tunafahamu kwenye figo la mwanadamu kuna limitation ya uchujaji au kuna kiwango cha mwisho au kizuizi cha mwisho cha uchujaji wa maji yaliyopo kwenye mzunguko wa maji, ambayo inatengeneza uwiano wa mzunguko wa maji na mzunguko wa damu. Kwa hiyo tuna kitaalamu ini, sio kitaalamu figo kwa maana ya kidney, linatakiwa lichuje lita 1 au lita 0.8 mpaka 1 kwa dakika. Kwa hiyo sasa maji yakiwa mengi, manake figo linazidiwa kwenye uchujaji. Kwa hiyo figo likizidiwa pia linaweza likapata changamoto. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unaliharibu figo lako endapo ukinywa maji mengi kuliko kawaida. Natumaini watu wa sports, walimu, wachezaji wenyewe, madaktari wa wachezaji, mnatakiwa basi muwe makini kwenye unywaji wa maji wa hao mnaowasimamia ili wasiweze kupata hayo madhara niliyokwisha kuwaambia. Wanasema Waswahili wanasema too much is harmful. Kwa hiyo wanywe maji kwa kawaida. Mlikuwa nami mtaalamu Dr. Kenny ambaye nimewapitisha kwenye hiyo elimu.